Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ujio wa mshambuliaji Samuel Eto'o umeshusha neema kwa manispaa ya Kinondoni baada ya manispaa hiyo kuhakikishiwa kupata uwanja kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya soka nchini. Eto'o amekuja nchini kama balozi kwa udhamini wa Castle Lager ikiwa chini ya Tanzania Breweries Limited kwa lengo la kuendeleza soka nchini. Kupitia meya wa Kinondoni Benjamin Sitta amesema wanashukuru kupata udhamini huo kwa kujengewa uwanja ndani ya manispaa yao. Hili ni jambo zuri na tunafurahi kwamba limekuja kufanyika katika manispaa yetu. Jambo kubwa zaidi, uwanja huu utatoa fursa kwa vijana kuendeleza soka, alisema. Sitta aliongeza anatambua vijana wengi wanapenda mpira, hivyo watakuwa wakifika uwanjani hapo kufanya mazoezi kisha wataenda katika fukwe za Coco kuweka miili yao sawa.
Ndugu zetu kutoka TBL, kutoka Castle Lager, ndugu waandishi wa habari, na kama kuna viongozi nimewasahau mtanisamehe. The legendary Samuel Eto'o, our good friend, our legend Ivo, and ladies and gentlemen, I am very, very happy to be here. Very, very happy. Forgive me, I will mix the languages because we have people who love to hear in Swahili and I have to try and get Samuel to get the message. First and foremost, I would love to give my heartfelt thanks to the whole crew that have made this possible, from our Municipal Council management, watu wetu wa manispaa, lakini the whole organizers from Castle Lager, you've been very good. Paul and kujenga kiwanja hicho. Kwa nini nasema hivyo? Nitaeleza kwa kifupi sana. Kama kakaangu Kibonde ataniruhusu kwa dakika chache sana. Nchi zote zilizoendelea kifootball wamewekeza sana kwa vijana wadogo. Hata ukimuuliza Samuel, wachezaji wazuri wote wanakuzwa, wanawekewa mazingira ya kifootball.
Ramani ya uwanja huo inaonyesha kutakuwa na viwanja vinne vya mazoezi.
Kofi makubwa tafadhali sana. Hivi ndivyo ambavyo uwanja utakuwa ukionekana. Kwa wale wote ambao wanataka kujua kwamba ukikamilika uwanja utakuwa, this is how it's going to be look like. It's going to look like. This place will turn to be in that kind of a shape, and that's what's going to be where people will be playing football. That's 1, 2, 3, and 4, and 5. There'll be car parking over the other side, as you can see.
Vinne.